Big Star TV habari. Wafanyabiashara wa soko la Machinga lililopo Old Airport Mbeya wameipongeza serikali kupitia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na mbunge wa jimbo la Mbeya mjini Dr. Tulia Ackson Mwansasu kwa jitihada kubwa za kuboresha miundombinu ya soko hilo. Wakizungumza mbele ya mkuu wa wilaya ya Mbeya Beno Malisa kwenye mkutano wa hadhara, baadhi ya wafanyabiashara soko hilo wamepongeza jitihada za serikali katika kuboresha miundombinu ya soko hilo, hali inayowavutia kufanya biashara zao bila kikwazo, huku wakisisitiza serikali iboreshe barabara zinazoingia sokoni hapo.
Vyote vilivyotendeka kwa kweli sisi kama wamachinga tumeweza kuridhika. Tumepewa upendeleo. Tumeona magari yameweza kuja, japokuwa sasa hivi hayajaja kwa sababu ya miundombinu, lakini tunaona kwamba miundombinu inazidi kujengwa. Kwa hiyo tuna imani kabisa kwamba bado mnatupenda na mambo yanaenda. Mmeweka vitega uchumi au vivutio mbalimbali ambavyo vinaweza vikawavutia wanunuzi wakaja kununua kwenye soko letu. Kwa mfano shedi la mitumba, mabanda ya nani, shedi lile la kuuzia maziwa pale na ya mamalishe. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nilikuwa na pendekezo moja la mwisho mimi kama mimi. Pendekezo langu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nilikuwa napendekeza kama kuna sehemu ambayo imebaki tunaweza tukajenga shedi, lijengwe shedi kwa ajili ya kuuza samaki wabichi. Maana samaki wabichi nao wanachangia sana kwa ajili ya kuwavuta wateja.
Ningeenda kwenye jambo la pili ni kuhusiana na wamachinga ambao hawapo katika hili soko. Ningeomba Mheshimiwa Mkurugenzi leo hii kama unaweza kutupa tamko kwa wale wamachinga ambao wapo maeneo ambayo sio rasmi, ni hatua gani waichukue siku hii ya leo? Nafikiri utakuwa umetusaidia na utakuwa umeifanya soko letu liweze kuwa na presha kubwa ya wafanyabiashara. Jambo la tatu ni kuhusu daladala. Naona mheshimiwa kabisa umeshatengeneza paving hapa. Kwa kinachofuata hapa ni daladala tu. Tunaomba sana swala daladala zije haraka katika soko letu ili kuweza kuzitangaza, lakini pia hata sisi wafanyabiashara kuweza kupata kipato.
Kero ya kwanza, kero yangu mheshimiwa, hii barabara inayotokea kwa Vunja Bei ni msaada mkubwa ambao sisi tunaamini kama ICE zitaanza kuja huku mheshimiwa, hatutaidai serikali kitu chochote zaidi ya kwamba mengine yote huku ndani tutapambana nayo sisi.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Mbeya John Nchimbi amesema utaratibu wa ujenzi wa barabara unaendelea huku hatua za awali zikifanywa ili kuanza utaratibu wa ujenzi wa barabara hiyo.
Fahamu kwamba kulikuwa kuna ahadi ya kujenga hii barabara ya kuja hapa ili ya magari yaweze sasa kudhibitiwa na kulazimishwa sana kuja huku, kwa sababu moja ya maeneo ambayo yamekuwa yakipunguza nguvu ya hayo magari kufika huku ni swala zima la hiyo barabara. Sasa mkandarasi yupo na anakwenda kwa spidi ambayo sio ile spidi kubwa sana, lakini ni spidi nzuri. Kwa nini? Kwa sababu swala la barabara lina mambo yake. Kuna ile uchambuzi unafanyika, wanasema feasibility study. Kuna mkandarasi kuja kuonyeshwa ile eneo, kujaza zile gharama zake. Akishajaza zile gharama zake ziingie kwenye budget, kwa sababu mnajua serikali kama hiyo familia, unapopata kujua tuna watoto 7 tunahitaji kilo 4 za mchele na kadhalika, ndio utakwenda kwenye bei, utapanga ile bei na kujua hii hela inapatikana wapi. Sasa yote haya yamekwisha kufanyika na serikali imeshamaliza mambo yote ya awali na kuweka ile bajeti ambayo mkandarasi pamoja na kuwa ameanza kazi kwa sababu ya kilio na maombi ya mheshimiwa mbunge wetu kwamba aanze kazi, pamoja na kwamba hela ziko zinakusanywa zinakuja, na ndio maana yupo hapa kazini. Lakini katika maeneo mengine yote ya Tanzania, baada ya kumalizika zoezi la uchambuzi na kuweka bajeti, kinachofuata ni kupeleka fedha bungeni kusema sasa tunaiomba hii hela ili iende kafanya ile kazi.
Akitolea ufafanuzi kero na maombi mbalimbali yaliyotolewa na wafanyabiashara hao, mkuu wa wilaya Mbeya Beno Malisa amesema serikali ya awamu ya sita inaendelea kushirikiana na wafanyabiashara wadogo maarufu kwa jina la machinga kwa kuboresha mazingira ya kufanyia biashara zao.
Sana kwa pongezi zenu za dhati kabisa, na zile ambazo mmempa Mheshimiwa mbunge Tulia Ackson tutazifikisha kwake, kwa kwamba machinga wa Old Airport wanamshukuru kwa jitihada alizozifanya za kuhakikisha soko hili linakuwa bora na la kisasa na liweze kutumiwa na wafanyabiashara wote wa jiji la Mbeya.
Lakini pili, shukrani na pongezi mlizozitoa kwa mkuu wa mkoa nazo nitazifikisha, na zile shukrani za Mheshimiwa Rais na mimi naomba niongezee hapo hapo. Kama mkuu wa wilaya tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, alitupatia shilingi milioni 10 kwa ajili ya kujenga ofisi za wamachinga mkoa wa Mbeya. Nadhani ninyi ni mashahidi, ofisi mmeziona, ziko kwenye hatua ya mwisho. Kwa hiyo ina maana ndani ya muda mfupi wamachinga, uongozi wa wamachinga utakuwa na ofisi iliyo kamili pamoja na furniture zake, na wataitumia sasa kusimamia shughuli za wafanyabiashara ambao ni wamachinga wa eneo hili la Old Airport na mkoa mzima wa Mbeya. Watakuwa wakifanya kazi zao kutokea ofisini pale, na ninyi mkiwatafuta viongozi wenu hamtawatafuta kwenye kona kona, mtawafuata ofisini, mtazungumza na wao watawakilisha katika taasisi au uongozi kwa hatua stahimilivu. Kwa hilo tunamshukuru Mheshimiwa Rais na tunaendelea kuamini kwamba tukikamilisha bado ataendelea kutusaidia vingine na vingine. Wamachinga oye! La pili, mmeleta ombi la shedi la samaki wa bichi kwamba nalo litaongeza chachu ya wateja kufika sokoni hapa na kufanya soko letu liwe bora zaidi. Maana soko bila wateja sio soko, au sio? Kwa hiyo hili sasa, kwa kuwa yale yaliyotajika awali yapo na yamekamilika, hili sasa ni jipya. Tumelichukua leo, halmashauri watalifanyia kazi na kuona ili shedi la samaki liwepo inahitajika miundombinu gani. Nitoe rai sasa kwa wamachinga walioko barabarani au maeneo yasiyo rasmi au maeneo ambayo hawakupangiwa kwenda. Nitumie fursa hii kuwataka wote warejee maeneo yaliyopangiwa. Jukumu la serikali ni kuweka miundombinu ambalo tayari tumefanya. Warejee maeneo yao, wafanye biashara kwa amani na kwa utulivu, na sisi tutahakikisha biashara na soko na daladala zote zitakuja hapa, bajaji, bodaboda zote zitakuja hapa. Tuhakikishe soko hili linakuwa bize na wamachinga wote warejee hapa, mji wetu uwe msafi kama sisi wenyewe tulivyo wasafi.
Hii ni Big Star TV na mimi ni Anthony Komba.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.